KASACO TV, we make it happen.
Bana, kama kawaida nipo kitaa fulani hivi leo nimeamua kutembelea watu fulani hivi, vijana fulani hivi amazing ambao ni wapambanaji. Sio unakaa nyumbani tu wewe kama kijana una shughuli yoyote ya kufanya. Mtaani huku kuna shughuli nyingi za kufanya. Ai bana, niko na brother hapa mkubwa na tutakwenda kufahamu mengi tu zaidi. Ana biashara yake ambayo anafanya na utakwenda kuelewa nini. Bila kusahau hapa ni KASACO TV, mimi naitwa Black Beauty. Eh bana, mambo vipi?
Ya shwari kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Ya, naona upo kwenye majukumu kama kawaida.
Ya, kama kawaida yangu.
Wow, hivi unajishughulisha na nini haswa? Tunatakiwa tujue na wadau wa KASACO TV pia wanatakiwa kufahamu ni kitu gani unajihusisha nacho.
Ya, mimi hapa kama mnavyoniona nauza barafu. Ya, ndo makazi yangu hapa. Ndo kazi zangu hizi hapa. Kwa hiyo hapa nipo hapa every day. Yeah.
Okay, ni vizuri sana. Na kazi hii hapa una muda gani kwenye kazi?
Ya, nina miezi miwili. Nina miezi miwili nauza barafu.
Wow, umegundua nini kwenye barafu mpaka uje kuuza barafu na sio mambo mengine?
Ya, unajua kwanza hii biashara iko simple sana. Ila watu wengine wanaichukulia poa. Ila mimi kama ni biashara yoyote ile inanipa chakula, naona chakula kwenye meza, siwezi nikaidharau. Na kingine ni kwamba biashara hizi zetu unaweza fikiria hazina faida, lakini faida ndio hii. Kama ni 100, kama ni 200, kama ni kwa siku unapata buku au buku mbili, ni hiyo hiyo. Sio lazima upate kipato kikubwa sana, hata hicho kidogo tu fresh kinakaa.
Okay, ni vizuri sana. Na barafu kama barafu, yani ili iwe kwenye ubarafu wake kamili kabisa mpaka ukaileta hapa na inauzwa, inakuwaje kuwaje, unafanyaje fanyaje mpaka ifikie kuwa hivi yani? Na ili igande inatumia muda gani?
Ya, hapo hilo ni swala la utengenezaji, tunaingia sasa kwenye swala la utengenezaji. Ya, barafu ni juice, unakoroga juice na wanagandisha. Huko kwenye kampuni wao ndio wanajua utaratibu na utaalamu gani wanatumia, ila sisi sio tuseme sisi sio watengenezaji, sisi ni waranguaji na wauzaji, ila kuna watengenezaji tunafanya kurangua, ya kitu kama hicho.
Okay, kwa hiyo unarangua wewe, so ila ujuzi wa kutengeneza unao.
Ya, ujuzi wa kutengeneza ninao. Najua kama nikipata fursa, tuseme nimepata vyombo, nimepata mtaji, naweza nikatengeneza. Ya.
Wow, vizuri sana. Na ukipata hivyo vyote unaona, yani unajiona ukiwa wapi? Kwa mfano ndo unapata vyombo hivi vya kutengeneza, vifaa, vitu kama hivyo, unaona kazi yako itakuwa wapi hasa?
Ya, vifaa hivyo nikivipata najiona mbali, tena mbali sana. Niko najiona mtengeneza barafu mkubwa, sio tu hata mkoani, tuseme nchini kabisa. Kampuni yangu ina brendi kubwa sana, kwa mfano tuseme, ina brendi kubwa. Huko huko ndo najiona huko.
Wow, vizuri sana. Eh bana, wewe unakula barafu tu, hujui barafu inatengenezwaje, ipoje, inakuwaje mpaka ifikie kuwa barafu. Sasa unakuja tu unakula, unatakiwa ujue ndo ufahamu sasa. Kuna watu wapambanaji hapa jamani, vitu kama na hivyo. Okay, na nahisi hapa mambo yanaenda vizuri sana cause na I think upo peke yako hapa au mpo kama watu watatu hivi. Inakuwaje kwa upande wa wateja labda vitu kama na hivyo?
Ya, kwa upande wa wateja lazima uwe sharp kabisa. Kwa hiyo mteja akija kule, ushamuona mnamkaribisha, sio tu unakaa kaa kizembe. Ya, sio wewe peke yako unauza. Sokoni hautajiku. Sio lazima ukae peke yako. Kwa hiyo mteja akija lazima ile kuchangamka, yeye mgombanie nini? Eti mteja nini karibu, angalia nini, vitu kama hivyo. Sio tu unazembea zembea, lazima uchangamke kwenye biashara.
Okay, vizuri sana. Hivi uzuri wa kazi yako ni upi?
Ya, uzuri wa kuuza hii barafu. Kama nilivyosema, uzuri wa hii kazi ni simple sana na ni kawaida. Kwa hiyo mimi tu nilijisi tu kufanya hii kazi, hakuna uzuri wowote ule, uzuri tu ni huu. Yeah.
Wow, vizuri sana. Na hichi unachokipata hapa hicho hicho ndio kinakidhi mahitaji yako. I think labda na familia au hiyo inakaaje?
Ya, kitu kama hicho. Sio mimi tu, sio mahitaji yangu tu. Yani mpaka familia. Yani I mean the whole family. Yeah.
Kwa ni hii tu kazi unaoifanya ya barafu au kuna shughuli nyingine ambayo unaifanya au ni hii tu?
Apart from this job, yani manake tukaachilia mbali uuzaji wa barafu, Mimi ni msomi pia. Ya, kwa hiyo siuzi barafu kipindi chote. Tuseme si mwaka una miezi 12. Hapana, sio miezi yote nauza barafu. Kipindi cha mapumziko vacation ndo nauza barafu. Miezi mingine nakuwaga niko school. Yeah.
Kwa unafundisha?
Hapana. Nasoma manake. Nasoma, nipo darasa la mwisho.
Okay. Ni vizuri sana. Na vipi, ni changamoto gani ambazo unazipata haswa kwenye kazi yako hii hapa unayofanya?
Yeah, kama mnavyojua hakuna kazi ambayo inakosa uchangamoto, yani changamoto kabisa. Yeah, hapa changamoto za hii job ni kwamba yani hizi barafu mnavyozijua au mnavyoziona hizi, yani haziwezi kulala. Unapambana kadri ya uwezo wako, lazima upambane uhakikishe unazimaliza, yani zinaisha yani.
Okay, kwa hiyo hizi hapa zikibaki inakuwaje? Kwa hiyo zinaharibika.
Yeah, zikibaki lazima ziyayuke. Zinaharibika, yani zinakuwa maji. Si ni maji wanakuwa wamegandisha, kwa hiyo zikilala lazima ziyayuke yani nabaki ile maji yani.
Okay. Na vipi, ni changamoto gani ambayo iliwahi kukukuta ambayo ukifikiria yani hupendi kabisa na utamani iweze kukurudia tena?
Kwenye hii kazi. Ya, kuna kipindi kweli nilikosa wateja zikarara. Niliumia ise. Na ndo kipindi nikasema nitapambana kadri ya uwezo wangu, niamke mapema, niuze fasta fasta, nihakikishe hazilali tena yani. Ya, ndo changamoto iliyonitokea mpaka sasa nasema sitaki ijirudie.
Wow. Na utafanya nini haswa? Nini utafanya na nini unafanya mpaka sasa hivi yani hiyo tukio isiweze kujirudia, nini umefanya au nini utafanya?
Ya, ni kuweka umakini zaidi, kupunguza uzembe, kuamka sana, mapema sana. Ya, kitu kama hicho.
Wow, vizuri sana. Na una neno gani la kuambia kwa wale vijana ambao wapo tu nyumbani, yani hawajishughulishi na chochote kile, wenyewe ni kulala, kuamka, misele, vitu kama hivyo? Una neno gani labda kuambia au kuwashauri vitu kama hivyo?
Jambo la kuwashauri ni kwamba waamke, waache kulala, wapambane. Maisha ni sasa na miaka inaenda na umri unatuacha. Kwa hiyo tusipopambana leo, tusingojee kupambana kesho. Yaani kesho ndo leo. Ya, kitu kama hicho.
Wow, vizuri sana. Hivi biashara ni mabadilishano au inakuwaje?
Sijakuelewa hapo kwenye swala la mabadilishano. Mabadilishano kivipi yani?
Yaani kati ya pesa na kitu.
Ya, ndo kama hivyo, mimi natoa kitu, mimi naingiza kitu. Yaani natoa kitu naingiza hela.
Au sio? Okay, vizuri sana. Eh bana, naamini umeenjoy na umeelewa mambo mengi. Mtaani huku kuna watu wanapambana na wanajishughulisha na mambo mengi. Haijalishi wanaingiza shilingi ngapi, ni 200, 100, hiyo ni ya kwako. Pambana ili uweze kuwa na ya kwako, umiliki vitu vyako mwenyewe. Eh bana, hii hapa ni KASACO TV, mimi naitwa Black Beauty. Nyuma ya kamera yupo Robert.
KASACO TV, we make it happen.